Wa kata ya Pemba Mnazi katika halmashauri ya manispaa ya Kigamboni jijini Dar es Salaam wameondokana na adha ya kutembea umbali mrefu wa kufuatilia huduma za matibabu baada ya kujenga kituo cha afya karibu na eneo wanaloishi. Taarifa ya Videa Kilibaha inasomwa na Rajab Chwaya.
Wakizungumza mbele ya naibu waziri Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustin Ndugulile wakati wa kuzindua kituo cha afya katika kata hiyo, wananchi hao wamesema awali walikuwa wanakabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa huduma ya afya, hali iliyowalazimu kutembea umbali mrefu kufuata huduma hiyo katika mazingira ambayo yanakuwa sio rafiki kwa mama wajawazito na watoto. Hata hivyo, wameiomba serikali kutatua changamoto kwenye kituo hicho cha afya, hususan wauguzi, kwani waliopo ni wawili pekee na hivyo kulazimika kufanya kazi kwa muda mrefu kutokana na idadi kubwa ya wagonjwa.
Pigwa sindano ile mtoto, ikawa ugonjwa ule umezidi, tumetoka pale Kiambosi mpaka Vijibweni, kufika Vijibweni tukaambiwa twende Muhimbili. Kufika Muhimbili kwa kweli amefariki mtoto. Yaani hilo kwa kweli liliniuma hospitali kuwa mbali, lakini kwa karibu hapa kitakuwa kidogo ina afadhali yake.
Kama unavyojua sisi huduma hapa tunakwenda vituo vya mbali, tunakwenda Tumbi, tunaenda Buyuni, tunaenda Puna, na humo tunakwenda baada ya hospitali moja kwenda nyingine, unakuta huduma pengine inayotolewa inakuwa si mzuri, hasa upatikanaji wa dawa.
Idara ya afya ina changamoto mbalimbali zinazofanya huduma za afya zisitolewe kwa ubora unaotakiwa. Moja, idara ya afya ina upungufu wa watumishi wa kada mbalimbali 190 ambayo ni sawa na asilimia 38.
Akijibu changamoto hizo, Dr. Ndugulile ambaye alifuatana na mkuu wa wilaya ya Kigamboni Hashim Mgandilwa amesema serikali imeweka mikakati ambayo itasaidia kuondoa changamoto zote katika vituo vya afya nchini ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya matibabu na dawa bila usumbufu. Lakini pia ametoa wito kwa wananchi kulinda miundombinu ya huduma wanazofikishiwa kwenye maeneo hayo.
Mkakati wa serikali ni kwamba kila mwananchi akatiwe bima au na kitambulisho chake cha bima. Akipata dharura ya kuugua, yeye ni kunyanyuka kwenda hospitali, anapata matibabu. Kwa hiyo mchakato sisi tunaendelea nao ndani ya serikali, nadhani utakapokuwa tayari tutakuja kujulishana.
Kila siku wamekuwa wakiomba ambulance ikae kanda hii, maanake ukiangalia jiografia ya kwetu ilivyo, likitokea tatizo usiku hapa kufanya mawasiliano ambulance ikatoka Kimbiji kuja hapa irudi kule, hiyo ni asubuhi.
Rajab Chwaya, Channel 10.